Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo siku ya Jumatatu tarehe 30. Neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo linatoka katika Injili ya Marko sura ile ya 5 aya ya kwanza hadi ya 20. Ni habari ambayo tumesikia mara nyingi sana. Yesu alifika katika nchi ya Wagerasi akakutana na mtu mmoja mwenye mapepo, na yale mapepo kwa yule mtu yakaanza kumsihi Yesu kwamba tunaomba unavyotutoa usitutoe katika hii nchi. Na Yesu akaruhusu yale mapepo yakaenda kuingia kwa wale nguruwe, nguruwe kama 2000, na naye wakaingia baharini wakafa, na yule ndugu akawa mzima. La kujifunza kupitia injili hii ni kwamba kuna baadhi ya watu ambao huwa wanapita katika nyakati ngumu sana za kukumbwa na nguvu za giza katika maisha yao, hadi wanajitenga kabisa katika jamii na kuishi peke yao, kwamba wao hawafai, wanajiona kabisa kama hawana thamani. Lakini habari njema ni kwamba hata kama umefungwa na nguvu za giza namna gani, kujiona kwamba huna thamani, lakini mbele za Yesu una thamani kubwa sana. Na Yesu huwa anawatafuta watu kama hawa, tena kwa gharama kubwa sana. Alimwendea huyu Mgerasi, na ukisoma Injili ya nyuma yake kwamba kulikuwa kuna dhoruba kali, lakini alifika kwa sababu alikuwa anaenda kumwokoa huyu mtu. Na hata yale mapepo yalivyomsihi Yesu kwamba usitutoe katika hii nchi, yalipoomba kwamba yanaomba kwenda kwa wale nguruwe, Yesu aliweza kuruhusu waende kwenye wale nguruwe na wakaenda kutumbukia baharini wakafa. Ukipiga mahesabu wale nguruwe walikuwa 2000, na sasa hivi nguruwe mmoja anakwenda kama 350,000. Ukizidisha 350,000 mara 2000 utakuta kama milioni 700. Kwa Yesu alikubali milioni 700 ziteketee kwa ajili ya kuweza kumwokoa yule kichaa. Na baadhi ya watu wengine ambao hawajafika hadi katika hiyo hatua ya kuweza kuwa kichaa, unafika unakata tamaa kwamba Yesu hakupendi. Yesu bado anakupenda, subiri wakati wake katika swala zima la kuja kukuokoa. Na jambo la pili, kuna baadhi ya watu ambao utajikuta kama umedumu muda mrefu katika kuweza kuombea jambo katika maisha yako, unafika hatua unasema kwamba Yesu hajibu maombi. Na nataka nikwambie, futa kabisa mtizamo huo. Sikiza, Yesu anajibu maombi. Alijibu maombi ya yale mapepo ambayo yalikuwa kwa yule mtu Mgerasi, yalivyomuomba, tunakuomba usitutoe katika mipaka hii, twende kwa wale nguruwe. Yesu aliyekubali maombi ya yale mapepo atashindwa kuweza kukubali maombi yako wewe ambaye ni mwana wa Mungu uliye hai? Jipe moyo mkuu, dumu katika swala zima la kumwomba Yesu. Ukifika wakati wake atajibu maombi yako. Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kutakia siku njema.